Mmepewa dhamana kubwa na nchi imewaamini kwamba mtatuletea ufumbuzi wa kudumu wa swala hili. Fanyeni kazi yenu kwa kujiamini, uadilifu na kwa weledi wa hali ya juu, huku mkizingatia kama nilivyosema, taifa mbele. Sisi tuna imani kubwa na uwezo wenu, tunaamini mtakwamua hapa tulipo, na kama kawaida yetu tutapata majibu ya changamoto zetu kwa kutumia maarifa yetu sisi wenyewe, na hiyo ndiyo maana ya uhuru kwa Watanzania. Kama tuna changamoto ni brains za Watanzania. Tukae tuangalie changamoto yetu au changamoto zetu, na kwa kushirikishana tupate utatuzi wa changamoto hiyo. Ni sisi wenyewe kama Watanzania, kama tulivyotoa solution au suluhishi wa changamoto nyingine zinazotuzonga kwenye taifa, na hili nalo tutalipatia suluhisho. Kwa hiyo tunawaamini, kafanyeni kazi kwa maslahi makubwa ya taifa, kwa kulinda uhuru wetu, sovereignty yetu kama Watanzania. Na tukifanya hivyo, mataifa mengine yatatuheshimu, watatuheshimu sana. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme tume hizi tumezizindua, na nadhani Katibu Mkuu Kiongozi ameshajitayarisha kamili kamili kwa tume hizi kuanza kazi. Niwatakie kila la heri, kafanyeni kazi yenu kwa weledi na kwa maslahi mapana ya taifa. Mungu aibariki nchi yetu, Mungu awabariki nanyi na awalinde mkiwa kazini.